Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Upambanaji wa Clement Mzize anao nafasi kubwa sana kwa sababu pesa waliotumia kumnunulia Clement Mzize ni pesa kubwa sana. Hawawezi wakatupa pesa yote kwa ajili ya kwenda kumweka benchi, labda afike kule mazingira na ligi imkatae, lakini kila kitu kikiwa hivi kilivyo, tutakuwa tunamuona Mzize week in week out na ataperform. Chukua maneno yangu ninayokuambia mimi, kwa jitihada na juhudi ambazo Mzize anaziweka katika mpira wa kwake toka akiwa katika klabu yangu, kutoka huko chini mpaka anafika hapa alipofika, akiendeleza juhudi hizo hizo, chukua haya maneno yangu, ataendelea kuimbwa akiwa huko huko.
Lakini Esperance de Tunis ni miongoni mwa timu bora, imesheheni wachezaji nyota pia.
Na Mzize naye ni miongoni mwa wachezaji nyota. Kwa hiyo sioni changamoto yoyote. Mzize huyu tunayemwandarate ameisaidia Yanga akiwa katika kundi la wachezaji bora. Yanga wenyewe wanamwachia Mzize, sio kwamba hawana matumizi naye, ni kwa sababu dau limefika la kutosha na wanaona tumpe nafasi kijana akaitumikie kipaji chake sehemu nyingine ili aendelee kusogea mbele zaidi. Sio kwamba hawamtaki.
Kwa nafasi ipo ya kucheza kwake.
Ipo.
Na atafanya vizuri.
Kwa sababu juhudi yake ninaijua, ninaifahamu na nimepata bahati ya kuzungumza na Mzize kama mara mbili. Moja akiwa katika national team kipindi hichi, na ni baada ya kufunga zile goli mbili nilipata nafasi ya kuzungumza naye na nikampongeza, lakini pia namna nilivyozungumza naye nikigusia masuala ya usajili, naambia bro, naomba sasa hivi kwanza nibaki kimya, ni focus kwanza na CHAN, alafu au mwingine ataendelea kutokea hapo. Kwa kwangu mimi alikuwa one of the best na amefika sehemu ambayo tunahitaji kufika.
Tukiangalia kwamba kwenye ushindani Simba na Yanga, hasa kwa Young Africans, wadau mbalimbali wachambuzi wamekuwa wakihitaji kwamba Mzize auzwe. Lakini hapo hapo pia wachambuzi hao hao na wadau wa soka wanazungumza kwamba timu za Tanzania zinapaswa kushindana na timu kongwe kama hizi Esperance de Tunis, Zamalek, Ahly. Unadhani hii inaweza ikapelekea kwa timu hizi kufanya vizuri ama kubaki pale pale kwa sababu wanashindwa kupambana na vigogo kama hawa Esperance de Tunis ambao wanasajili wachezaji wakubwa kutoka kwenye klabu zao?
Yanga na Simba zimeshapita katika hizo level za kuamini kwamba wanaweza wasifanye biashara ili kufanikiwa. Wana uwezo wa kufanya biashara na wakafanya biashara nyingine kubwa na bora kuliko. Inategemea tu nani mwenye scout nzuri ya kuona mchezaji huyu anaweza kukaa hapa na akafiti. Nataka nikupe mfano ulio hai. Angalia klabu ya Simba, angalia klabu ya Yanga, angalia klabu ya Azam, angalia Singida Black Stars, stars ambazo wamewakusanya kwa makundi tofauti tofauti na wamekuwa katika timu yao. Hii inaonyesha nini? Kwamba hivi vilabu sasa hivi vina nguvu ya kiuchumi, vina uwezo wa kucompete na vilabu vingine katika level hiyo. Wanaweza wasiwe na uwezo wa kucompete na baadhi ya vilabu vile vya pale juu vitatu vinne, lakini kwa Afrika sasa hivi Simba na Yanga wanao uwezo mkubwa wa kucompete na hivi vilabu vingine ambavyo wanaweza kupata watu kama wakina Kouma, wakina Kante, wakina Pacome Pedro Zouzoua, wakina Yanga ilifanikiwa kumzuia Aziz Ki asiondoke msimu mmoja kama mna kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo tunaweza kuona nguvu ya kiuchumi ambayo vilabu sasa hivi vinaweza kuijengea, ndio tunaona faida yake inakuwa namna hii. Kama huwezi kufanya biashara katika mpira, then bado hujakomaa kiuchumi. Kuna namna ambavyo unaweza ukawa retain wachezaji wako, lakini pia kuna namna ambavyo unaweza ukawauza wachezaji wako ili kuweza kupata kile ambacho unakipata. Kwa mimi niseme kitu kimoja. Klabu ya Yanga imefanya maamuzi sahihi katika kuhakikisha ya kwamba inapata faida ya kile ambacho wanatakiwa kukipata.
Kwa klabu hakuna athari kuondoka kwa Mzize?
Klabu ya Yanga siwezi nikasema kwamba kuna athari yoyote, kwa sababu mpaka Yanga wameamua kumuuza, kwanza amount iliyowekwa mezani kama bid ni kubwa, huwezi ukaiacha, that is too much risk, kwa sababu ile bilioni 2.7 hapo unazungumzia zaidi ya wachezaji watano ambao ni quality kubwa, ambao unawafuata somewhere kwenye academies za kawaida za kina wakina ASEC Mimosas na hivi na hizi sehemu nyingine kwenda kupoach wachezaji mbalimbali, kwa sababu ukiwa na dola 500,000 ina maana wewe unazungumzia milioni 500 ya Kitanzania, ambayo ni baadhi, hiyo ni budget ya signing fees za wachezaji kama 6-7 kwenye timu ndogo ndogo kwa chini, lakini ukainvest kwa mchezaji mmoja, ina maana mchezaji ni cream daraja B Ama unaweza ukamimprove akatoka B akaenda A. Kwa hiyo still bado amount ambayo imewekwa mezani kama bid kwa Mzize ina uwezo wa kuingiza wachezaji wengine bora wakakupa nguvu katika maeneo mbalimbali wasiopungua watano. Kwa hiyo still bado unaweza kucompete hapo.
Unafikiri mbadala sasa wa Clement Mzize labda unaweza ukapendekeza kwamba katika ligi ya hapa nyumbani Yanga wangechungulia wapi ama labda pengine kimataifa ili kuweza kupata replacement sahihi kwa Clement Mzize?
Nadhani Yanga walikuwa wameshaanza kujiandaa na maisha bila ya Mzize. Ndio maana wakaenda pale Tabora, ni Tabora, wakagonga hodi wakamchukua anaitwa nani huyu?
Chikola.
Chikola. Chikola akipata matunzo mazuri, akapitia katika mfumo sahihi, bado ni mchezaji mzuri, anaweza akakupa kile ambacho Mzize alikuwa anakupa. Lakini pia Yanga hii sio ya kumtegemea mchezaji mmoja. Still imesheheni mastaa wengi ambao wanaweza wakadeliver. Star kama Ecua anaweza kakaa namba ya Mzize vizuri. Star kama Dumbia anaweza kakaa namba ya Mzize vizuri. Star kama Pacome Pedro Zouzoua anaweza kakaa namba ya Mzize vizuri. Au ni wachezaji wa kimataifa wasiopungua ngapi nimekutajia mwandishi? Watatu ambao wanaweza wakakupa kikubwa ambacho alikuwa anakupa Mzize na accuracy na experience ya kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga hawatakuwa na pengo ambao wanatakiwa kuliziba, bali watakuwa na namna gani tunapata wachezaji wengine wazawa, the like of wakina Casemiro na hawa wengine ambao wapo kwa ajili ya kukuza kikosi chao. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga hawatatetereka na walishajiandaa, ndio maana wakahakikisha kwamba Chikola yuko pale, kwa sababu wanajua kwa quality ya Mzize aliyokuwa nayo, na tayari tumeshaanza kuona bidi inapanda kutoka 500, 500,000, 600,000, 900,000, wakagomea hapo wakasema mpaka ifike milioni, na kweli imefika milioni, wameamua kumuuza kijana. So kwangu mimi Yanga walishajiandaa kisaikolojia, na hivyo ndivyo mpira wa kisasa unavyoendeshwa. Unaendeshwa kutokana na kwamba unajua nitamtoa huyu, huyu atakuja atakaa hapa na bado nitampa game time ataendelea. Kwa hiyo kwangu mimi it was the best option.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.